Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Kullama ahramu min almiqat wa kullama labba almulabbuna wa zida fil hasanat wa kullama dakhalu fijaja Makkata wa tilka arrahabat wa kullama tafu bilbaiti alatiq wa dajjat alaswatu bidda'awat wa kullama sa'u baina almarwati was-safa wa tilka alma'ashir almufaddalat wa kullama waqafu khadi'ina bi'arafat wa kullama batu bimuzdalifata wa afadu ila Mina wa ramau tilka aljamarat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alani minan nasihin wa afhamani bil ulumi al ulama'i ar-rasikhin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sayyidul anbiya'i wal mursalin. Thumma as-salatu was-salam ala man nasakha dinuhu adyan al-kufrati wat-talihin wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu bitamassuki shari'atihi salihin. Amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Faya ayuha nnas ittaqu llaha ta'ala wa ati'uhu fa inna ta'atahu aqwam wa aqwa. Wa'lamu anna yawmakum hadha yawmun fadilun wa 'idun sharifun jalilun. Enyi ndugu zangu watukufu wa Islamu mliokusanyika katika musalla huu wa Eidun Nahr, awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninachukua fursa hii kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambavyo inapaswa kumcha. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumekutana hapa leo katika viwanja hivi ambavyo ndivyo viwanja vya ada yetu ya miaka yote tukikutana kuswali katika swala zetu za Idi. Siku yetu ya leo ni siku tofauti sana na ni siku tukufu sana, siku ambayo tunapaswa kuifurahia kwa hali zote, siku ambayo tunapaswa kufanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuyafanye, na hasa yale mambo ambayo yeye anayapenda zaidi katika siku hii ya leo. Siku hii ina historia kubwa, ninyi mnafahamu, siku ambayo imewekwa historia yake na baba wetu wa imani Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam na mwanaye Ismail alayhimu salatu wassalam. Mtakumbuka kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam aliweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mtoto, mtoto ambaye ni miongoni mwa watoto wema. Jambo hili ametuhadithia na kutunukulia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu kuanzia sura ya 100, kuanzia sura Tusafati aya ya 100. Allah pale aliposema Akiyanukuu maneno ya Nabiyullah Ibrahim ya kwamba rabbi habli minas salihin. Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba Allah unitunuku, unipe mtoto, lakini sio mtoto tu, mtoto huyo awe ni miongoni mwa watoto waliowema. Kwa maneno haya tunajifunza sisi kama wazazi, wanawake kwa wanamume, ya kwamba kabla ya kupatikana mtoto ni vyema ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto atakayekuruzuku awe ni mtoto ambaye ni mtoto mwema. Kinyume na mambo ambayo tunafanya kwa siku zote, tunajisahau. Baada ya kuwa tumeoa, basi tunakwenda kufanya jambo la jimai na wake zetu, na wanawake wanafanya na wanaume zao, lakini wanasahau kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ya kwamba katika jambo lile Mwenyezi Mungu awaruzuku mtoto aliyekuwa mwema. Kwa hiyo tujifunze na tuelewe yale ambayo tunafundishwa kila nyakati kwamba baada ya kuwa na mke, basi kabla ya tendo la ndoa, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na sheitani katika tendo lenyewe, kama tunavyoambiwa useme Allahumma jannibna minash shaitan wa jannibi shaitana fima razaqtana. Umuombe Allah, ninakuomba kabla sijaingia katika jambo hili ambalo linaweza kuzalisha mtoto, na kuomba Allah unikinge na shaitani, lakini pia ukituruzuku mtoto naye mtoto umkinge na shaitani. Tunajifunza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ya kwamba kuomba dua kabla ya kuwa na mtoto ni jambo la msingi sana. Baada ya Allah kuipokea maneno haya ya Nabii Allah Ibrahim, akaendelea kutunukulia na kutuhabarisha pale aliposema fabasharnahu bighulamin halimin, basi tukaipokea dua ya Ibrahim na tukambashiria, tukampa bishara njema, tukampa habari njema kwamba tutakuja kukupa mtoto ambaye mtoto mpole mwenye huruma. Historia ni ndefu na nyinyi mnafahamu, na kwa sababu ya muda inabidi tuende haraka haraka ili tuweze kuelekea katika tukio adhimu la kwenda kuchinja. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii kwamba alipokuwa Nabiullah Ismail, falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipokuwa mkubwa sasa anaweza kutembea naye, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Ibrahimu alipata kumwambia mwanawe ya kwamba ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi nimekuwa na tabia ya kuona mara kwa mara katika ndoto zangu. Kwa nini tunasema kuona mara kwa mara? Ni kwa sababu huna istamala Allah subhanahu wa ta'ala fi'la al-mudari'a tufidu at-tikrar wat-tawaqqu' marratan ba'da ukhra, kwamba anapotumia kitendo cha wakati uliopo maana yake anamaanisha kwamba hichi kitu ni kitu ambacho kinaweza kujirudia mara baada ya mara nyingine. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia mwanaye, inni ara fil manami, nimekuwa naota mara kwa mara ndotoni nikiwa nimelala, anni adhbahuka, ya kwamba ninakuchinja, fandhur madha tara, hemu jaribu kuliangalia hili jambo, unaonaje kijana wangu? Na kwa sababu ni kijana ambaye aliyekuwa mwema, aliyemuomba kabla ya kumpata, kijana hakuweza kuwa na mabishano na baba yake. Na hapa tunajifunza kwamba hata sisi vijana ambao tuna wazazi ni lazima tujilazimishe kuelewa na kile ambacho mzazi ametutaka tukifanye, bila ya kuanza kupinga pinga na bila ya kuanza kusema maneno ambayo yataweza kumuuzi mzazi. Kule tumeambiwa katika aya nyingine kumbe kwamba wakati tunazungumza na mzazi, wala taqul lahuma uffin, yani usiwezi kutoa hata neno ambalo neno ile hata ikitokea kwa kusema kwa sauti moja tu kwamba labda mzazi kakutuma afu wewe unaonesha manunguniko, haifai. Kwa hiyo hapa tunajifunza pia vijana au watoto kwa wazazi tunapaswa kuwa wema, lakini baada ya kuwa wazazi wetu nao walitekeleza wajibu wao kutuombea ili tupatikane hali ya kuwa ni watu wema. Basi Ismail akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba, basi fanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwa kutekeleza kwako hilo jambo, basi mimi utanikuta hali ya kuwa ni mtu mwenye kusubiri.
Basi historia tunasema ni ndefu, wakaenda eneo la mbali, ikafika muda ambao wote wamesalimisha amri na kutaka kutekeleza lile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka lifanyike. Anatunukulia Allah katika sura hiyo akisema, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya ila akhir al-aya. Anasema Allah kwamba ilipofika wakati ambayo aslama, wote wawili wamesalim amri, wamenyoosha maelezo kwa Allah kwamba mimi Ibrahim nipo tayari kumchinja mwanangu ninayempenda kuliko, lakini Ismail naye akasema nami nipo tayari kuchinjwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wanadainahu an ya Ibrahim, Allah akamnadia akamwita Ibrahim na kumwambia qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Akamwambia kwamba sasa umeweza kusadikisha ndoto ambayo nilikuwa nikikuotesha, basi wewe mpaka dakika hii umeweza kutekeleza. Wafadainahu bidhibhin adhim, basi akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta fidia ya kumleta kondoo kutoka peponi ambaye alipatikana na kuchinjwa na Nabiiullah Ibrahim badala ya kumchinja mwanaye Ismail. Na hapa ndipo tunapopata suna hii ambayo leo tunakwenda kuitekeleza wengi wetu, suna ya kuchinja. Suna ya kuchinja leo tusiipuuze. Kila mwenye uwezo leo ajitahidi achinje leo, lakini bado kuna masiku matatu mbele yetu. Katika yale masiku ya tashriq, kesho, kesho kutwa na mtondogoo, bado tunalazimika au tunawajibika kuchinja, kwa maana ni ruhusa imetolewa kuanzia baada ya swala ya Idi mpaka katika masiku ambayo nimeyataja. Ndugu zangu, tusipuuze jambo hili la kuchinja. Ni suna nzuri na ni suna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda maalumu ifanyike katika siku hii. Suna hii ina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake anatusimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma amila ibnu adama yawma an-nahri amalan ahabbu ila Allah min iraqati dami, kwamba katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda zaidi yafanyike katika siku hii ya leo, basi jambo ambalo anapenda sisi tulifanye ni kumwaga damu. Kumwaga damu kwa maana ya kuchinja wanyama ambao nyie mnafahamu sifa zao, wanyama ambao ni wenye miguu minne, walio na afya zilizo sahihi, ambayo tukifanya tunakuwa tumetekeleza jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda kuliko mambo yote katika siku hii ya leo. Faida ya kwanza. Lakini pia Ibn Abbas anatuambia an-nabii sallallahu alayhi wasallam qal uhdhuruha idha dhabahtum fa innahu yughfaru lakum inda awwali qatratin min damiha, kwamba wakati unapofikia ule muda wa kuchinja, uhdhuruha, basi hakikisheni na nyie mnakuwepo hapo kwenye kuchinja. Kwa hiyo kwa tukio la leo la kwenda kuchinja, kama umeandaa mnyama wako, hata kama unachinjiwa una udhuru, hakikisha basi na wewe umekuwepo eneo la kuchinja. Basi hudhurieni, fa innahu yughfaru lakum, kwa sababu kuhudhuria kwenu wakati wanyama wale wanachinjwa, mnapata msamaha wa kusamehewa madhambi yenu, inda awwali qatratin min damiha, tangu linapoanza kudondoka ile tone la mwanzo kabisa katika damu ya wanyama. Ametusimulia pia Zaid ibn al-Arqam annahum qalu, alisema siku moja kwamba walikuwa yeye Zaid ibn al-Arqam pamoja na watu wengine katika masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi al-adahi, hivi ndio nini huko kuchinja? Kuna maanisha nini kuchinja? Kwa nini tuchinje? Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akasema sunnatu Ibrahim, hii ndiyo mila na desturi ya baba yetu wa imani Nabiyullahi Ibrahim. Faqalu fama lana fiha, wakamuuliza masahaba Mtume, sasa ilikuwa ni sunna ya Ibrahim, mtu ambaye ameshapita muda mrefu uliotangulia huko, hatunaye, tunasikia historia yake, sisi tunapata faida gani? Tunanufaika na nini katika kuchinjwa wale wanyama? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bikulli sha'ratin hasanatun, kwa kila unyweleo mmoja ambao unaopatikana katika mnyama uliyemchinja, basi unaweza kuwa umepata faida ya kupata wema mmoja.
Siwezi kukwambia kwamba ni kwa kiasi gani wema unaochuma kwa kiasi cha manyoa ambayo wewe umeweza kuyafunika labda kwa kitanga chako kimoja cha mkono. Ni manyoa kiasi gani? Unaweza kuyadhibiti idadi yake? Manyoya ambayo umemshika mnyama wako kwa kuweka kitanga, chini ya kitanga unaweza kuhesabu? Je, unaweza kuhesabu manyoya ambayo yapo kwenye kichwa chake, kwenye mguu, kwenye mkia na kila mahali? Basi hizi ni faida ambazo tunazipata ya kwamba jambo hili la kuchinja ni jambo adhimu, basi la tusilipuuze siku hii ya leo. Ndugu zangu, ni uzembe wa hali ya juu uliopindukia kwamba wewe Muislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia neema unashindwa kuchinja siku hii ya leo. Mbuzi kwa gharama ya chini kwa sasa labda shilingi 50,000, hata akiwa shilingi 100,000, ya kwamba tumeshindwa kujiwekeza kwa muda wa mwaka mzima tukachinja. Umeshindwa kutengeneza kibubu nyumbani ukaweka pesa kuanzia leo mpaka Idi ijayo ukachinja, imeshindikana. Umeshindwa kuweka kibubu kiasi kwamba cha Ramadhani mpaka Ramadhani ukaweza kutoa zakatul fitri. Yakikushinda haya mawili, basi umefanya uzembe uliokuwa mkubwa na utakuwa umepata hasara sana siku ya Kiyama, na siku ya malipo utajuta kwa kupoteza muda wako bila ya kufanya mambo kama haya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fa'tabiru ya ulil absar, aina man umira bidhabhi ibnihi fabtadar, mimman umira bidhabhi shatin faathara hubba alfidda wadananira wadinar. Tujipime na tujiangalie, enyi ndugu zangu, ya kwamba Nabiyullah Ibrahim aliamrishwa kumchinja mwanaye anampenda, lakini akaharakia kumchinja na akatekeleza tukio, Allah akamletea fidia ya kondoo. Sisi, mimi na wewe, tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuchinje wanyama, tusichinje watoto zetu wala mama zetu wala yeyote katika familia, tuchinje wanyama. Basi sisi tumetanguliza kuzipenda pesa, tumetanguliza kuzipenda mali kuliko kutekeleza hili. Kama ni suna, tunafata suna ya baba wa imani, basi tujitahidi kukuchinja katika siku hii ya leo na katika masiku ambayo tumeyataja hapo awali. Aada Allahu alayya wa alaykum min barakati hadha al-yawm wa amanani wa iyyakum min satwati yawm al-wa'id. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر، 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 الله أكبر عدد من أما البيت الحرام من إنسان. الله أكبر عدد من طاف بالبيت العتيق وخضع لربه واستكان. الله أكبر عدد من وقف بعرفة ومد يدي الافتخار طالبا للعفو من ربه والغفران. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عباد الله، الصلاة الصلاة. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ninawahusieni katika ujumbe wangu wa pili ya kwamba tukithirishe na tujitahidi sana kuhakikisha tunaswali swala tano, kwa sababu swala tano inazo faida nyingi, inazo faida kubwa sana ambazo inatakiwa tuzitumie, na miongoni mwa faida zake ni kusamehewa madhambi baina ya swala na swala. Tujitahidi sana, amehikimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kiasi kwamba alituambia tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Basi asiye swali ajitahidi arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza swala tano. Swala tano ni swala muhimu sana zinazotofautisha kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Ukijiona unapata uzito kwamba wewe huwezi kuswali, unapata uzito huwezi kutekeleza ibada ya swala tano, jihakikishie ya kwamba wewe unakwenda tofauti kabisa na Uislamu, na ni hasara kubwa sana ambayo utakwenda kuipata. Qala Allahu.